Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi na watukufu wa kazi hii tukufu ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tukiwa katika ukumbi huu wa Starlight Hotel kwa lengo maalumu la kuweza kufikishiana maneno ya Mwenyezi Mungu katika kubadilishana yale ambayo tunafahamiana katika imani zetu na ndugu zetu katika Adam wainjilisti ambao nao wanafanya kazi ya kuhubiri mahubiri ya dini. Kwa hiyo leo tumekutana hapa tukiwa na wahadhiri mbalimbali wakongwe ambao tumehudhuria kwa lengo maalumu la kukumbushana katika kuelimishana mambo yanayohusiana na imani zetu. Mada ambayo imenisimamisha ina anwani yenye kusema sikukuu ya Krismasi ama Krismasi. Sisi Waislamu tuna mashaka nayo kwamba sio sikukuu ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kupitia mafundisho ya manabii wa Mungu. Kwa hiyo kwa lengo la kuiweka mada hii kwamba tunahitaji pia ndugu zetu katika Adam wa Kristo ambao wapo hapa watufahamishe kwamba yale mashaka yetu ambayo tunasikia sikia tu mtaani kwamba kuna sikukuu inaitwa sikukuu ya Christmas. Sasa leo tunahitaji watufahamishe. Kwa nini nimeanza na maneno haya? Hebu naomba msomaji nisomee kitabu cha Wakolosai sura ya 2 aya ya 23. Hii ndio msingi wangu, naanzia hapa.
Wakolosai
2:23.
Wakolosai 2:23.
2:23. Naam.
Wakolosai 2:23 inasema,
Naam.
mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada
Mambo hayo ndio. Ndio. Unaona, yapo baadhi ya mambo hapo yanafundishwa kwamba yanaweza yakaonekana pia na hekima katika ibada. Aha.
mliojitungia wenyewe,
Kwa hiyo kuna ibada ambazo watu wamejitungia wenyewe,
na katika kunyenyekea
na katika kunyenyekea
na katika kutawala mwili kwa ukali,
na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu.
lakini hayafai kitu.
Inatosha kwanza hapo. Kwa hiyo mashaka yetu yako hivi kwamba wapo watu ambao ibada zao wamejitungia wenyewe. Tunaamini kwamba sikukuu hizi ambazo tunasherehekea, hasa mfano sisi Waislamu, ni sikukuu ambazo zina ushahidi katika vitabu. Mfano Idi, mfano hebu nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya 14. Nitatoa mfano kidogo tu. Na haya tunathibitishwa kwa mujibu wa vitabu vya kale.
Kumbukumbu la Torati.
16:14
Kumbukumbu la Torati 16:14 inasema kwa wale wenye kuandika, Hey.
inasemaje?
Nawe utafurahi katika idi yako,
Nawe utafurahi katika Idi yako, wewe, mwanao, binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako.
wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako.
Inatosha. Huu ni mfano tu ambao tumeanza nao kuonyesha zipo sikukuu ambazo ndani ya vitabu vimo, na sisi pia katika Uislamu yameelezwa mengi katika vitabu, vipo na vitabu tunavyo. Huu nimetoa mfano, lakini lengo kubwa leo tunahitaji kujua Pasaka ni sikukuu ambayo imetoka kwa nani, mafundisho yametoka kwa nani? Christmas, naam, Christmas. Christmas. Naomba nisomee kitabu cha Tumaini Kuu ukurasa wa 144. Tumaini Kuu, hiki ni kitabu cha kanisa. Tumaini Kuu inasemaje?
Tumaini Kuu inasema hatua za kwanza za kuiacha Injili.
Hatua za kwanza za kuiacha Injili.
Kanisa lilianzaje kuacha usahihi wa Injili?
Kanisa limeanzaje kuacha usahihi wa Injili
Kwa kukubaliana na upagani
na kukubaliana na upagani ili
ili Ukristo ukubalike na wapagani.
Ukristo ukubalike na wapagani? Endelea.
Kuelekea sehemu ya mwisho ya karne ya pili,
Kuelekea sehemu ya mwisho ya karne ya pili,
makanisa mengi yalichukua sura mpya.
makanisa mengi yalichukua sura mpya.
Wale wanafunzi wazee walipokuwa wanalala Makaburini,
Aha. Walikuwa wanalala makaburini
watoto wao pamoja
na watoto wao pamoja na waumini wapya walikuja
na waumini wapya walikuja na kubadili kusudi la Injili.
na kubadili kusudi la Injili.
Wimbi la wapagani liliingia kanisani likiwa na utamaduni, desturi na sanamu zao.
Wimbi la wapagani liliingia kanisani likiwa na utamaduni, desturi na sanamu zao.
Dini ya Kikristo ikapata kibali na kuungwa mkono na watawala wa dunia.
Dini ya Kikristo. Aha.
Ilipokelewa nusu nusu na wengi, lakini wengi waliendelea kuwa wapagani kwa ndani, huku wakiabudu miungu yao siri.
Ndio. Wengi Aha. Ndio. Kwa hiyo kuna ibada zinafanyika kwa siri. Haya yanaelezewa ni ibada ambazo zimechukuliwa kwa wapagani zikaingizwa kanisani na watu wakazibeba. Sasa mashaka yetu isije ikawa pia na hii sikukuu ya Krismasi ni miongoni mwa sikukuu ambazo zimechukuliwa kwa wapagani. Mfano, na kitabu hapa Maisha ya Watakatifu ambacho cha Kiingereza hiki, ukisoma ukurasa nitautaja hapa, ukurasa wa 489 kinasemaje? Naomba nikisome. Naomba nitumie miwani kidogo, mwanga hapo sio rafiki. Naomba nisomee Mr. Kimweli. Mpe mic.
Haya, nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
The word Christmas came from the Old English Christus,
Aha. Yaani neno Christmas lilikuja kwa neno la Kiingereza ambalo linaitwa Christus,
Mercy, or Christus, which role means Christ's Mass
Mass au Christus. Aha. Kwa hiyo ambayo ina maana ya misa ya Bwana, ya misa ya Kristo. Aha.
or Mass of Christ.
Aha.
Though the Holy Bible ascribed no specific date as such to the birth of Savior, the celebration of a special feast pertain to it was referred to as early as in AD 200.
Ndio. Aha. Ndio. Subiri kwanza. Kwa mujibu wa maelezo yanayoelezwa katika kitabu hiki ambacho cha Wakatoliki, kinaonyesha kwamba sikukuu hii imechukuliwa kwa maelezo ambayo yanaonekana kuna mfalme ambaye alikuwa akisherehekewa. Naomba shuka hapo chini kwenye pointi moja kwa moja hapo.
December 25, in all probabilities, come to be accepted as the birthday of Jesus, as it was on this day, 25 December, according to the Julian calendar.
Aha. Ndio. Tosha kwanza. Kwa mujibu wa maelezo hapo anaonyesha kwamba Desemba 25 imechukuliwa sehemu ambayo katika sehemu hiyo kanisa lilichukua likaifanya kuwa ni sherehe ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, ambayo ni tarehe 25, ambayo sio asili yake, ambayo imetokana na kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo sio tarehe sahihi kwa mujibu wa maandiko ya maelezo haya. Na ukishuka chini na okoa muda hapo, inaonyesha kwamba sherehe hii ilichukuliwa kwa wapagani ambao walikuwa wakimsherehekea Mungu wao, ambao na mwaka ukao umetajwa hapo. Naomba maliza.
Haraka kidogo. 6 January according to the Egyptian time of the winter solstice, a time when the day sun began its steady climb into the northern sky, that the pagans celebrated the dies natalis solis invicti, the birthday of the invisible.
Ndio. Tosha. Kwa hiyo kwa mujibu wa hapo kwamba desturi ya wapagani ambao walikuwa na sherehe zao kipindi jua likiinuka kaskazini, ambao ni kipindi cha baridi, huwa walikuwa wanamsherehekea Mungu wao inapofika tarehe 25. Sasa tuiulize Biblia. Hebu nisomee Yeremia 52:31. Sasa tunaangalia Biblia inasemaje kuhusu tarehe 25, kwa sababu huku tumeambiwa tarehe 25 waliokuwa wameisherehekea sikukuu hiyo ambao kanisa imeichukua na kuipeleka kanisani ni tarehe ambayo wapagani walikuwa wanasherehekea mfalme wao ambao walikuwa wanamuita ni Mungu katika kipindi cha majira ya baridi, jua linapoinuka kaskazini. Soma hiyo.
Yeremia 52:31 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37
Inasemaje? Hata ilipokuwa katika mwaka wa 37,
wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
aha, katika mwezi wa 12,
siku ya 25 ya mwezi Ebili Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
Aha. Ndio. Ndio. Akamwinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, aha,
akamtoa
gerezani. Kwa mujibu wa Biblia, maandiko yanaonyesha kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kuwatoa wafungwa gerezani. Mfalme Yehoyakimu alimtoa, huyo alikuwa ni mfungwa ambaye alimtoa gerezani tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa swali tunataka kujiuliza na wenzetu watatujibu, ili isionekane kwamba Krismasi ni sikukuu ambayo mmechukua kwa wapagani kwa mujibu wa vitabu, na bado tutathibitisha zaidi. Kwa mujibu wa Biblia inaonyesha tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ambayo mfalme Yehoyakimu alimtoa mfungwa gerezani. Kwa hiyo leo tunataka mtufahamishe ili isionekane kwamba ibada zenu mmejitungia wenyewe kama andiko la Wakolosai sura ya 2 aya 23. Je, Krismasi ni sikukuu ambayo mmepata kwa mafundisho ya nani? 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Naam.
11:29 Mathayo, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika inasema 11:29 Mathayo inasema
Inasemaje? Naam.
jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ni nini? Na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Swali tunawauliza wahubiri, wainjilisti, ili isionekane kwamba sherehe za Christmas ambazo mnasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 ili zisionekane zimetoka kwa wapagani. Kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, ni sehemu gani alitaja msherekee Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12? Kwa sababu gani? 1:26 Luka.
Hey.
Natoa sababu. Naam.
Ndani ya kitabu cha Luka 1:26, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika.
Ndio. Ndio.
1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Inasemaje? Mwezi wa 6. Ndio. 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 Aha. Ni nani? Ndio, inatosha kwanza.
Akaingia nyumbani kwake.
Inatosha kwanza, inatosha. Andiko unasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina yake Yusufu wa mbali ya Daudi. Tunaonekana hapa kwa mujibu wa Biblia, aya hii inaonyesha mwezi wa 6 taarifa za kupatikana mimba ya Yesu zinapatikana mwezi wa 6. Sasa hatujajua kwamba mnaposherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 ni kwamba kuanzia mwezi wa 6 mpaka tarehe 25 mwezi wa 12 ina maana Yesu alizaliwa, kwa maana alitimia miezi 9 katika tumbo la mama yake. Ama tarehe hii ambayo imetajwa kwa mujibu wa kanisa tarehe 25 iliyochukuliwa kwa wapagani ni kwamba ni kweli Yesu alizaliwa kabla ya kutimia, ama Yesu alizaliwa alitimia miezi 9. Na kama ilitimia miezi 9 kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12, miezi 9 imetimia ama bado? Na kama bado, mtuambie tarehe halisi Yesu alizaliwa mwaka gani, mwezi gani, ili msherehekee tarehe 25 mwezi wa 12 ionekane ni sikukuu sahihi. Ndani ya Biblia kuna andiko lolote ambalo linaonyesha Krismasi ni sikukuu ya kusherehekea mazazi ya Yesu kwa mujibu wa vitabu?